Uwanjani wote, nimefurahi kuona wana uwanjani mko wengi, mko wengi mnasikiliza sera za wagombea. Sisi Chama cha Ukombozi wa Umma tunatambua wakati huu ni wakati wa uchaguzi. Sisi tunaamini katika mamlaka zinazotokana na wananchi. Hapa uwanjani tunaye ndugu yetu Kibona ambaye ni mgombea wa udiwani. Tunaamini ni mtoto wenu, ni kijana wenu, lakini pia tunaamini ni kijana ambaye mkimwamini ataenda kuwawakilisha nyinyi kama wana uwanjani. Msiangalie kwa sababu pengine ya uchache wa watu, au msiangalie kwa sababu pengine hamjaona watu wengi ambao wanamsapoti. Sisi tunaamini watu wanamsapoti mioyoni na kura watampatia Kibona. Na jambo jingine la kujifunza, mnatakiwa mjue, wapo wengi wanaziaki wakiamini kwamba uchaguzi hautafanyika. Uchaguzi utafanyika na yale wananchi watakayokuwa wameamua ndiyo yatakayotangazwa. Mtu asihofu kwamba tutachagua lakini hatutatangazwa. Hapana, sio kweli. Amezungumza hapa mzungumzaji aliyepita, Tume Huru ya Uchaguzi kuna mabadiliko mengi yapo. Mimi naamini hata vyama vingine ambavyo havijasimamisha wagombea pengine vinatamani hata vingesimamisha wagombea, lakini kwa sababu wamekosa nafasi hiyo ndio maana mnaona wanashindwa waseme nini. Ni wenyewe ni mashahidi. Awamu zilizopita ilikuwa tu swala zima la uchukuaji wa fomu, kurudisha fomu ilikuwa ni mtihani. Lakini sasa hivi mengine hatuwezi kusema, lakini mimi binafsi nakubali wagombea wote ndani ya mkoa wa Songwe waliochukua fomu. Kama kuna mtu hakurudisha fomu ni kwa matatizo yake binafsi yeye, lakini kwa upande wa tume, kwa hatua za uchukuaji wa fomu, urejeshaji, hatuna tatizo nao. Tunasubiri kama itatokea siku ya uchaguzi yapo watakayoyafanya ambayo ni ya tofauti, tutasema, kwa sababu haitakuwa na sababu ya kupongeza wakati tunaona kuna hujuma. Lakini kwa sasa hivi tunawapongeza kwa 100%. Pia kulikuwa na taarifa zinatolewa, kuna chama wenzetu wanapita, wanazunguka, wanachukua namba 3 za vitambulisho vya kupigia kura. Msijali, wache wachukue, lakini wewe unavyoenda kutia tiki pale, mpe Kibona, utakuwa umemchagua kuwa mwakilishi wako. Sisi tunatambua mamlaka yanatokana na wananchi. Mmemwona Kibona yuko hapa. Kibona yuko hapa, hana ugomvi na mtu yoyote, hana shida na mtu yoyote, anaishi maisha ya kawaida kama tunayoishi sisi. Mimi naamini akina mama mpo hapa, kama mtakuwa na matatizo Kibona atawasaidia. Kama mtakuwa na jambo lolote la kumtuma, Kibona atawasaidia. Kwa hiyo kura nyingi mpeni Kibona ili awe mwakilishi wenu. Inawezekana mkawa mnajiuliza labda kwa nini Kibona labda amekuja wakati wa uchaguzi. Kibona alikuwepo, ni mwanachama wetu wa CHAUMMA muda mrefu, lakini kwa sababu sisi hatufanyi siasa za kutaka fulani aone tunafanya nini. Sisi tunafanya siasa kwa sababu ya kutaka kutatua matatizo ya wananchi. Na hata wakija wakimziaki Kibona, nyinyi waambie sawa, wasikilize wanalosema. Baada ya hapo kura zote mpeni Kibona. Lakini pia bila kuwapotezea muda, kwa sababu leo ni ufunguzi wa kampeni katika kata hii, na tunaamini pia tutakuwa na ufunguzi kwenye kata zingine, kwa sababu kwa bahati nzuri hapa Tunduma tumebahatika kupata madiwani watatu ambao tunaamini kupitia nyinyi, baada ya kupiga kura, tunaamini watakuwa ni wawakilishi wenu. Kama tumewaletea wagombea bora na ambao wanatokana na nyinyi kama wananchi. Wengi wanajiuliza CHAUMMA ni chama gani? Wengi wamezoea kusikia wazee wa ubwabwa. Kwa hiyo tutegemee pia Maiko akipita, kakangu Para akipita, tutegemee pia ubwabwa utakuwepo kama ilivyo sera yetu. Tunachotaka, tunataka watoto wetu shuleni wale ubwabwa. Ukienda hospitali ukilazwa mama, Kunakuwa na utaratibu, mchana unapata ubwabwa na dawa, jioni unapata ubwabwa na dawa. Ni pale tu mtakapotuletea viongozi wanaotokana na chama chetu. Asanteni. Sisi tunaamini wingi wenu huu ni matumaini kwetu kama wanachauma, tunaamini mtatupatia viongozi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.